Yes bana, mazito yanazidi kumkabili Kiboko ya Wachawi, na hii inakuja kutokana na sauti ambayo inaendelea kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikisikika Kiboko ya Wachawi akiendelea kutoa huduma ambayo alikuwa anaitoa kipindi cha nyuma kabla hajafungiwa. Itakumbukwa kwamba Kiboko ya Wachawi kanisa lake liliweza kufungiwa na polisi na ikitanabaishwa kuhusiana na mambo mengi, lakini kubwa ni kuhusiana na mahubiri yake ambayo amekuwa akiyatoa, lakini kubwa zaidi ni kuwaomba watu wake pesa ili tu waweze kupata kuponywa. Ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana, sababu kubwa ambayo imepelekea Kiboko ya Wachawi kuweza kufungiwa kutoa huduma kwa kile ambacho alikuwa akikifanya. Lakini kuna watu mbalimbali ambao walikuwa akisema kwamba mahubiri yake yalikuwa ni ya ugombanishi kutokana na kile ambacho alikuwa akifanya, kuwataja watu ambao huwa wanawafanyia watu mabaya, akidai kwamba ameweza kuwaona kupitia maono ya kiroho. Sasa hii ni moja kati ya mambo ambayo inaaminika kwamba ndio amepelekea kanisa lake na yeye mwenyewe kuweza kufungiwa kutoa huduma. Sasa kuna sauti ambayo sasa hivi inasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, na hii ikisikika Kiboko ya Wachawi akiwa anatoa huduma kwa mtu ambaye alijitambulisha kwamba ni mgonjwa na aliyehitaji kupata huduma kutoka kwa Kiboko ya Wachawi. Utamsikia hapo Kiboko ya Wachawi akizungumzia kuhusiana na kutazama kwamba anamuona kwamba masaa 24 mgonjwa huyo hapo hawezi kutoboa. Sasa ili aweze kupata huduma hiyo hapo na aweze kupata kuishi, inapaswa aweze kutoa takriban shillings milioni 1 ili aweze kufanyiwa maombi. Sasa ni moja kati ya sauti ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii, na mgonjwa huyo hapo ni mwandishi kupitia kituo cha Mwananchi, gazeti hili hapa, ambapo alikwenda kujitambulisha kama ni mgonjwa, na ni moja kati ya mahojiano ambayo yanasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, huku wengi wakizungumzia kuhusiana na sauti hizi hapa ambazo zimezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kuna wengi ambao wanazungumza kwamba bana, kumbe bado jamaa anaendelea kutoa huduma kwa njia ya simu. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kutoka kwa watu ambao wametoa maoni kuhusiana na taarifa hii hapa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa sasa hivi hapa, na ni moja kati ya jambo ambalo limezua gumzo kwa kiasi kikubwa kupitia mitandao ya kijamii. Sisi kama Gangana Infoz Channel tukasema sio mbaya, ngoja tukusogezee hii taarifa kuhusiana na hii sauti ambayo tumekutana nayo kupitia mitandao ya kijamii ikimuhusisha Kiboko ya Wachawi na mgonjwa ambaye alimpigia simu kwa ajili tu ya kutaka huduma na akakutana na mambo ambayo ameyapata kutoka kwa Kiboko ya Wachawi. Lakini kwa mgonjwa huyu hapa ni mwandishi kupitia gazeti la Mwananchi ambaye ameamua kumpigia simu ili kutaka kufanya utafiti kama baada ya kufungiwa, je, Kiboko ya Wachawi anaendelea kufanya kazi ama ameachana kabisa na zile kazi? Kupitia utafiti wake amefanikiwa kubaini haya ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Na utakumbuka kwamba baada ya Kiboko ya Wachawi kuweza kufungiwa, kumeibuka watu mbalimbali wakizungumzia na kuitaka serikali kuweza kumsamehe ili aweze kurejea kutoa huduma kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wana uhitaji mkubwa kutoka kwa Kiboko ya Wachawi. Na mmoja kati ya celebrity ambaye alirekodi video huku akitaka serikali kuweza kumfungulia ni moja kati ya ma video director kubwa kutoka nchini Tanzania, Hanscana, ambaye aliweza kujirekodi na kumwombea Kiboko ya Wachawi kuweza kufunguliwa kuendelea kutoa huduma ambayo alikuwa akiitoa kwa wananchi. Lakini ni moja kati ya video ambayo ilipata comment negative kutoka kwa walimwengu, ambapo wengi wakidai kwamba umelipwa kuweza kufanya jambo hilo hapo kutokana na yale ambayo Hanscana ameweza kuyafanya, wengi wakiamini kwamba jamaa kama vile amevuta mkwanja kwa ajili tu ya kuweza kumwombea Kiboko ya Wachawi. Bana, hili ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Kiboko ya Wachawi. Una yapi ya kuchangia? Comment zako, drop your comment, alafu mimi nakuja kusoma kwa zile comment zote ambazo utakuwa umetuandikia hapo chini.